Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na Paul Makonda. Kwa asilimia kubwa kumekuwa na uhitaji na komenti zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wananchi baada ya tukio la udhalilishaji kwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, na imehitajika kwa kamati ya maadili ya chama cha CCM kuweza kumuita Paul Makonda na kumweka chini na kumweleza kwamba kama kulikuwa na haja ya kuweza kuomba msamaha, kuna haja pia ya kuweza kuweka sawa safi nyoyo za wanamama ama wanawake, kwa sababu kwa asilimia kubwa wameweza kupaza sauti na sauti imeweza kusikika, sio kwa viongozi, lakini pia hata kwa wananchi kwa ujumla. Yani asilimia kubwa hata wababa pia walijaribu kulisapoti kile kitendo ambacho hakikuwa kizuri kwa udhalilishaji wa maneno ama pia kujaribu kumdhihaki mtendaji mwanamke, ambavyo kama video clip ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka kamati ya maadili inabidi iweze kumweka sawa na kuongea vizuri na mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, kukaa na kuongea naye, kwa sababu udhalilishaji sio jambo zuri. Yani haijalishi ni kwa mwanamke ama kwa mwanaume, lakini mtu yeyote ambaye ni mtendaji, lakini pia hata asiyekuwa mtendaji, yani kuheshimiana na kuweza kumthamini mtu inakuwa ni jambo zuri na ni jambo la heri, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba huwezi jua kesho yako, unayemdharau leo pengine huyo ndo akaja kuwa msaada wako kesho. Kwa hiyo bila shaka Paul Makonda kwa hili inabidi aweze kulifikiria mbali, na wananchi wamekuwa wakipaza sauti sana sana, comment zimekuwa ni nyingi sana na ushauri umekuwa ni mwingi sana, lakini cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.